Mgeni rasmi, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana katika hafla hii ya uzinduzi wa mwongozo wa kitaifa wa usimamizi shirikishi wa programu za watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Mwongozo huu ni muhimu na utasaidia wadau wanaotekeleza programu za watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi hapa nchini kufanya usimamizi shirikishi kuanzia ngazi ya taifa hadi mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nieleze kwa kifupi umuhimu wa kuwa na hafla hii ya uzinduzi ambayo ni pamoja na kujenga uelewa wa watendaji na jamii juu ya uwepo wa mwongozo huu katika kufanya usimamizi shirikishi kwa kubainisha mbinu rasmi za upimaji na kurekebisha mapema masuala ambayo yanaweza kuathiri utekelezaji wa programu za watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Lakini pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwongozo huu utasaidia kuweka viwango vya utaratibu wa usimamizi shirikishi, zana na mbinu kwa ajili ya kutoa mrejesho katika ngazi zote. Mwongozo huu pia utatusaidia kutoa viwango vya ubora vya usimamizi wa huduma za programu za watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi na kuisambaza miongozo hii kwa watekelezaji na wasimamizi katika ngazi ya taifa hadi mamlaka za serikali za mitaa. Ndugu mgeni rasmi, mwongozo utakaozindua leo una lengo la kuimarisha uwezo wa wasimamizi na watoa huduma kwa ajili ya utekelezaji wa programu za watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi wenye ufanisi kupitia ushirikiano kabambe wa sekta mbalimbali katika ngazi zote. Kuongoza serikali na wadau katika utekelezaji wa programu za watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi katika kusimamia na kufuatilia programu hizo. Lakini pia utasaidia kuimarisha uwezo wa wasimamizi na watoa huduma kwa kubainisha na kushughulikia mapungufu ya kiutendaji. Na zaidi ya yote utahakikisha kuwa utaratibu wa utoaji wa huduma bora kwa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi kwenye ngazi zote unazingatia viwango na ubora wa kanuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni imani yangu kuwa utekelezaji wa mwongozo huu utachochea kasi ya utekelezaji wa programu za watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi.